Twendeni tukamwokoe KP.
KP, hizi picha ndo zimebeba ushahidi na historia ya maisha yetu kwa ujumla. Kwa mfano hii tulipiga siku ya harusi yetu na tulifunga ndoa ya kifahari sana kwa sababu tulikuwa tunapendana mno. Na ni siku uliyonaahidi kwamba hautokuja kuniacha mpaka mwisho wa maisha yako.
Na huyu mtoto ni nani?
Huyu ni mtoto wetu kipenzi ambaye mimi na wewe tulibahatika kumpata baada ya ndoa yetu, na kama unavyoona hizo picha zingine zina ushahidi kuhusu hilo. Pia imekuwa kama bahati kuwa na kumbukumbu hizi kwa sababu umepatwa na tatizo la kusahau. At least niwe na kukumbusha kwa ushahidi kupitia picha hizi.
Okay, sawa. Mbona hukuwahi kuniambia kabla kama tuna mtoto?
Nilikuwa nasubiri nione labda kama utakumbuka wewe mwenyewe kwa sababu ulikuwa unampenda sana mtoto wetu. Lakini kwa bahati mbaya hadi leo hujakumbuka.
Okay. Sheila, huyu mtoto wangu yuko wapi? Mbona tangu nimepata fahamu sijawahi kumuona maeneo haya wala kusikia hata mkimuongelea. Yuko wapi?
Sheila, usilie please, niambie mtoto yuko wapi? Sheila, no, Sheila. Sasa ukilia mimi nakuwa sikuelewi mama, niambie what's wrong, mtoto yuko wapi?
Zebuu alimuua.
Eh?
Yala toba, we mpuzi, niache, niache.
Suraj! Mwachie tuondoke.
Niwe kwanza mimi ndio ukamsaidie huyo KP.
Sheila, Zebuu nani? Na kwa nini amemuua mtoto wangu Sheila?
Mume wangu, ndio maana sikutaka tumuongelee Zebuu.
Sheila, naomba unieleze zaidi kuhusu yeye. Na kwa nini awe mtoto wangu? Kwa nini awe mtoto wangu Sheila?
Mume wangu, Zebuu ni nyoka hatari sana.
Nyoka?
Ndiyo, ni nyoka ambaye anaweza kuwa katika umbile la kibinadamu. Mume wangu, Zebuu ni binti nyoka ambaye alikuwa akilazimisha mapenzi kwako, ila wewe ulikuwa humtaki na badala yake ulikuwa ukinipenda mimi peke yangu hadi ukafikia hatua ya kunioa. Na hata baada ya ndoa Zebuu hakuacha kukusumbua, na badala yake uliendelea na msimamo wako wa kunipenda peke yangu, huku ukiniahidi kuwa hautokuja kuniacha. Ndipo Mungu akatubariki mtoto mzuri wa kike, jambo ambalo lilimhuzunisha sana Zebuu hadi akafikia hatua ya kumuua mtoto wetu. Baby, na hata sababu ya wewe kupoteza kumbukumbu ni yeye Zebuu ndo anahusika na kila kitu. Usihuzunike mume wangu, ndio maana sikutaka kukuambia habari za Zebuu.
Huyo Zebuu anapatikana wapi?
Unataka kufanyaje mume wangu?
Sijui nitafanyaje, ila nitalipa.
Hapana mume wangu, achana naye tu. Mandhari kwa sasa tuko pamoja, naye yupo mbali nasi. Ni vema tukafungua ukurasa mwingine bila kumfikiria huyo muuaji.
Hapana, hapana Sheila. Siwezi, lazima nilipe kisasi cha mtoto wangu Sheila. Mtoto mdogo kama huyu Sheila, amemkosa nini?
Baba yetu Mungu, jina lako litukuzwe.
Hata kama utamsaidia KP, hamtakaa mwishi kwa amani juu ya hili tumbo la dunia.
Usinitishe Suraj, namsaidia na tutaishi kwa amani, na nitafunga ndoa na KP mbele ya macho yako.
Ukizee mjo, unakwenda wapi?
Naenda kumsaidia Zebuu.
We mzee utakufa vibaya wewe kujifanya shujaa. Hem, tulia hapa.
Hilo nalo neno.
Cheusi Mangala inaonesha ana hasira kama mjane alodhulumiwa mali za urithi. Sasa ukijipeleka peleka pale atakusafirisha hera ndani ya sekunde 30. Kaa chini kwanza, unaonekana umesha panic wewe.
Zebuu, umenikwaza sana. Sasa nakuwa wewe na huyo KP wako.
Wacha kuongea sana Suraj, niuwe kama unaweza.
Kwa nini unataka kumuua nyoka mwenzio?
Malkia, mimi nampenda Zebuu.
Upendo wako usisababishe umauti kwa mwenzio, na kukumbusha sheria ya nyoka ni kumlinda nyoka mwenzie.
Nimeelewa Malkia. Mimi nitadili na KP.
Alijifanya tishio. Sasa tunakwenda kumsaidia KP.
Nipo mtu tatu ndani ya track moja. Sasa mtu moja, yani hivyo man. Nipo mtu tatu ndani ya track moja.
Baby, kunywa juisi itakusaidia kuondoa machungu.
Baba yetu Mungu, jina lako
Baby, mume wangu, kunywa juisi basi. Basi baba, usiwaze, mimi si nipo. Tutapata watoto wengine wengi tu watakaotusaulisha huyo aliyotangulia, japokuwa inauma.
Sheila, mtoto alikuwa anaitwa nani?
Alikuwa anaitwa Kaila.
Sawa mama Kaila. Na ni kwa nini muda ule baba alisema kwamba tunapendana kama KP na Zebuu?
Mume wangu, unajua baba yangu ni mlevi sana. Aliniomba pesa akanywe pombe nikamnyima, ndo akaja pale kuleta vurugu na kuharibu amani. Lakini pia usipende kumsikiliza sana baba. Kuna muda akili zake huwa haziko vizuri kwa sababu ya pombe. Hivyo anaweza akaongea jambo lolote lile analojisikia.
Sawa mama watoto, nimekuelewa.
Yes, unatakiwa unisikilize mimi tu, kwa sababu mimi ndo msiri wako na mwandani wako, na ukitaka kuufahamu ukweli wowote ule, njoo uniulize mimi. Usiende kumuuliza baba, atakuvuruga, maana ana tabia ya uongo pia. Unanielewa?
Nimekuelewa mpenzi wangu.
Sheila. Sheila binti Likoma. Sheila. Sheila binti Likoma.
Baby, nakuja mara moja.
Sheila. Sheila binti Likoma. Sheila. Sheila binti Likoma.
Naam, Suraj.
Kuna tatizo Sheila.
Tatizo gani Suraj?
Zebuu na chawa wake wanakuja kumuokoa. Hakikisha hawafanikiwi.
Sawa Suraj, nitajitahidi.
I don't want peace. I want problems always.
KP.
Vipi baby?
Baby, tuondoke.
Twende wapi? Mbona ghafla?
Baby, tuondoke, mimi sijisikii kukaa hapa.
Hapana, mimi sijisikii kutoka baby, siko vizuri, najisikia kupumzika tu leo.
Please baby, fanya kwa ajili yangu.
Baby, naomba unielewe, siko sawa, kichwa kinaniuma, najisikia tu kupumzika mpenzi.
Okay baby. Shika hii.
Hiki kioo ni cha nini?
Kama nilivyokuambia baby, Zebuu ni jamii ya nyoka, hadhibitiki kiurahisi na wewe unataka kulipiza kisasi. Kwa hiyo baki na hii.
Halafu
Halafu utaweza kumzuru na hicho kioo. Pindi utakapomuona Zebuu, mmulike nacho usoni, kitamzuru.
Okay baby.
Sawa baby, wewe nenda chumbani kapumzike, sawa?
Okay, see you.
Hii hali sasa imekuwa ngumu, inaponza tukajifunza roho ngumu.
I don't want peace. I want problems always.
Ni yeye.
Yes. Mwamba huyo hapa.
Zebuu nakuchukia.
Wewe koma we, umchukie kwani ulimzaa wewe huyu? Bosi, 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 nipe ruhusa, niruhusu bosi nende nikamkande yule kigagula.
Hapana Dibozi, wewe nenda ndani kamwangalie KP. Huyu Sheila mimi nitadili naye.
Sasa KP atakuwa wapi?
Ni Uulize wewe ambaye ulitangulia kuingia humu ndani, ukumkuta?
Sikumkuta.
Sasa atakuwa wapi?
Sheila, sijapanga kukudhuru na siku zote nimekuwa nikijizuia kukudhuru, japokuwa uwezo huo ninao, ila leo nitakufundisha adabu.
Zebuu, nisamee please.
Kwa leo sitokusamehe Sheila, nitakupa somo.
Tafadhali Zebuu, naomba unisamee.
Zebuu.
No, no KP, nimekuja kurudishia kumbukumbu zako. Utapona muda sio mrefu mpenzi, okay? Rudisha hicho kioo kwenye mfuko mpenzi wangu, rudisha. Please. Please KP, rudisha.
KP mume wangu, usimsikilize huyo, ni muongo. Mumlike na hicho kioo.
KP kipenzi, please. Kumbuka ahadi yetu ya kwenda kisiwani Zanzibar na kuishi maisha ya furaha na amani huko. Please KP, rudisha hicho kioo.
KP mpenzi, kumbuka huyu ndio aliyekuulia mwanao kipenzi na wa pekee, na ndio aliyesababisha ukapoteza kumbukumbu. Usilale wewe.
Yaani unashindwa kumkumbuka mwanao kipenzi aliyeuliwa kikatili na huyu nyoka?
Kwa hiyo sisi wakati huu ndio wakati wa kumwomba kweli kweli Mungu.